Mi nina maneno kwa hawa content creators wa Kwale ambao wako upande wa gavana Tolwa. Tukamwambia kitu kimoja na uwakumbushe. Mimi mwenzenu sianzi siasa leo. Siasa mimi nilifanya 2022 kama content creator. Najua wengi wenu mnaifanya kama content creator sasa hivi, lakini mimi nilifanya 2022 kama content creator. Wakati tuwafanya siasa 2022 kulikuwa na content creators ambao walikuwa upande huo. Na hapa namzungumzia Mayuga, namzungumzia Remikeshi, namzungumzia Samboi, namzungumzia Ayubu Mboga, nazungumzia kina Shepherd, nazungumzia kina aitwaje huyu KT.
Na hawa vijana wana talanta nzuri, na mimi natangaza hapa wataunganishwa na programu yetu ya county government ili waweze kusaidika katika maendeleo.
Hao ndo walikuwa content creators wa upande huo. Sasa hii ni miaka 5 baada wamempitisha huyu gavana Fatuma Achani, lakini maisha yao ni ya dhiki sana, yaani wanaishi maisha ya tabu. Kiufupi, nguvu zao walizoziweka kumkampenia gavana akapita 2022 mpaka sasa hivi bado wanataabika. Kwa hiyo kama mmeenda huko kwa tamaa ya kwamba gavana akirudi muhula wa pili labda mambo yenu atafunguka, you are very wrong, kwa sababu unawajua sio wafanyaji. Ndio maana mmeenda Nairobi mkapewa shilingi 3,000 3,000. Na ili kelele kelele letu na imani labda hii kutia fujo kwenye mitandao ndio itawasaidia mweza ongezwa kitu. Kwa hiyo huo ni ujumbe. Beka Ruga, Mama Lao, Dida Badesti, Banda, bakini kuko iko. Bakini kuko iko. Lakini hali ni hizo. Already kuna watu ambao walikuwa huko 2022 na mpaka sasa hivi wanatia kelele huku wanalaumu kwamba mbona tuliachwa. Mayuga, hakuna content creator hii Kwale 2022 ambao tulikuwa tuko top, tulikuwa mimi na Mayuga. Lakini Mayuga sasa hivi amepotea kwenye game na kwa sababu ya siasa. Mimi mwenzenu siasa nazijua. Siasa ndio mambo yangu. Kwa hiyo nawaomba mufanye makini. Msipokula sahihi. Yaani sasa ukiitwa na gavana mwambie weka content creators wafundishi mambo ya pesa. Video moja itisha 50,000. Video moja itisha 100,000. Mungu kwenda huko Nairobi ulikuwa natarajia allowance kama laki hivi. Msipokula sahihi wakati wa kampeni, achitsapa mtu wenu tamuria tsona. Haya ni maneno nawaambia na hata wao wenyewe wanajua ni ukweli. Au wenyewe hapo walipo wakiona Bujra yuongea maneno watajua ni ukweli. Maana hao ndio kutajia kina Remikeshi, kina Mayuga, kina Samboi, kina Shefadi. Shefadi huyu ambaye sasa hivi ampinga chana alikuwa huko huko na ana sababu kwa nini sasa hivi ampinga. Kina Shefadi hao, kina Ayubu Mboga, kina Sumaji, wengi sana. Lakini baada ya yule mtu kupita akawasahau. So content creators muwe na akili. Msipokula sasa hivi tamndari ya tsona, hamtokula tena. Haya ni maneno mimi nawaambia kama si kwa sababu eti mimi napinga hiyo serikali, no. Mimi nawaambia ule ukweli ulivyo. Mimi wanaitwa mnafiki, lakini ni mnafiki kwa sababu nasema ule ukweli. Kwa hiyo ukweli ndo huo. Msipokula sahihi, na kuna wengine wenu wanatumika hapo. Kuna mmoja wenu yuatumika, yeye yuatafuta position 2027 aingie kazini, kwa hiyo yuwatumia nyinyi. Yuwatumia nyinyi. So kuweni makini. Otherwise karibuni nyumbani tufanyeni kazi. Hakuna kazi nzuri kama content creation. Huna pressure na mtu, wafanya content zako, wasubiria Facebook iweke pesa, wasubiria YouTube iweke pesa, huna matatizo na mtu. Mkienda kwenye siasa kuleni vizuri kagamala. Mimi na maneno kwa hawa content creators wa Kwale ambao wako upande wa gavana Tolwa. Tukamwambia kitu kimoja na uwakumbushe. Mimi mwenzenu sianzi siasa leo. Siasa mimi nilifanya 2022 kama content creator. Najua wengi wenu mnaifanya kama content creator sasa hivi, lakini mimi nilifanya 2022 kama content creator. Wakati tuwafanya siasa 2022 kulikuwa na content creators ambao walikuwa upande huo. Na hapa namzungumzia Mayuga, namzungumzia Remikeshi, namzungumzia Samboi, namzungumzia Ayubu Mboga, nazungumzia kina Shepherd, Nazungumzia kina aitwaje huyu KT,
Na hawa vijana wana talanta nzuri, na mimi natangaza hapa wataunganishwa na programu yetu ya county government ili waweze kusaidika katika maendeleo.
au ndo walikuwa content creators wa upande huo. Sasa hii ni miaka 5 baada wamempitisha huyu gavana Fatuma Achani, lakini maisha yao ni ya dhiki sana, yaani wanaishi maisha ya tabu. Kiufupi, nguvu zao walizoziweka kumkampenia gavana akapita 2022 mpaka sasa hivi bado wanataabika. Kwa hiyo kama mmeenda huko kwa tamaa ya kwamba gavana akirudi muhula wa pili labda mambo yenu atafunguka, you are very wrong, kwa sababu unawajua sio wafanyaji. Ndio maana mmeenda Nairobi mkapewa shilingi 3,000 3,000. Na ili kelele kelele letu na imani labda hii kutia fujo kwenye mitandao ndio itawasaidia mweza ongezwa kitu. Kwa hiyo huo ni ujumbe. Beka Ruga, Mama Lao, Dida Badesti, Banda, bakini kuko iko. Bakini kuko iko. Lakini hali ni hizo. Already kuna watu ambao walikuwa huko 2022 na mpaka sasa hivi wanatia kelele huku wanalaumu kwamba mbona tuliachwa. Mayuga, hakuna content creator hii Kwale 2022 ambao tulikuwa tuko top, tulikuwa mimi na Mayuga. Lakini Mayuga sasa hivi amepotea kwenye game na kwa sababu ya siasa. Mimi mwenzenu siasa nazijua. Siasa ndio mambo yangu. Kwa hiyo nawaomba mufanye makini. Msipokula sahihi. Yaani sasa ukiitwa na gavana mwambie weka content creators wafundishi mambo ya pesa. Video moja itisha 50,000. Video moja itisha 100,000. Mungu kwenda huko Nairobi ulikuwa natarajia allowance kama laki hivi. Msipokula sahihi wakati wa kampeni, achitsapa mtu wenu tamuria tsona. Haya ni maneno nawaambia na hata wao wenyewe wanajua ni ukweli. Au wenyewe hapo walipo wakiona Bujra yuongea maneno watajua ni ukweli. Maana hao ndio kutajia kina Remikeshi, kina Mayuga, kina Samboi, kina Shefadi. Shefadi huyu ambaye sasa hivi ampinga chana alikuwa huko huko na ana sababu kwa nini sasa hivi ampinga. Kina Shefadi hao, kina Ayubu Mboga, kina Sumaji, wengi sana. Lakini baada ya yule mtu kupita akawasahau. So content creators muwe na akili. Msipokula sasa hivi tamndari ya tsona, hamtokula tena. Haya ni maneno mimi nawaambia kama si kwa sababu eti mimi napinga hiyo serikali, no. Mimi nawaambia ule ukweli ulivyo. Mimi wanaitwa mnafiki, lakini ni mnafiki kwa sababu nasema ule ukweli. Kwa hiyo ukweli ndio huo. Msipokula sahihi, na kuna wengine wenu wanatumika hapo. Kuna mmoja wenu yuatumika, yeye yuatafuta position 2027 aingie kazini, kwa hiyo yuwatumia nyinyi. Yuwatumia nyinyi. So kuweni makini. Otherwise karibuni nyumbani tufanyeni kazi. Hakuna kazi nzuri kama content creation. Huna pressure na mtu, wafanya content zako, wasubiria Facebook iweke pesa, wasubiria YouTube iweke pesa, huna matatizo na mtu. Mkienda kwenye siasa kuleni vizuri, kagamala.